Nitaipa kipaumbele sana sekta ya elimu, na kwenye sekta ya elimu nimepita kwenye baadhi ya vijiji na vitongoji na waona wale watoto asubuhi wanaenda shuleni, mchana wanaenda shuleni, muda mwingi wako barabarani. Hapo tunahitaji kukaa kufikiria tena, Mheshimiwa Mwenyekiti. Watoto hao wanatoka umbali mrefu, akienda shuleni saa 6 anaruhusiwa kwenda nyumbani. Hebu chukulia mtoto anatembea umbali wa kilomita 3 au 4 5, aende nyumbani sasa, arudi, atarudi saa ngapi? Halafu tena nyumbani atarudi saa ngapi? Kwa hiyo muda mwingi wanautumia barabarani. Kwa hiyo hapo kwenye eneo hilo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti tushirikiane. Kwanza tuhakikishe chakula kinapatikana shuleni. Watoto wakienda shuleni saa 1:30, saa 12:30, tuhakikishe anapata chakula pale shuleni. Hata huu ufaulu tunaozungumzia leo ambao tumetoka 80% kwenda 86%, mchango wa chakula ni mkubwa sana. Wanafunzi ambao wanapata chakula shuleni wana utulivu, wanaweza kuweka juhudi kwenye masomo na hatimaye wanafanikiwa. Kwa hiyo kipaumbele changu cha kwanza itakuwa chakula shuleni. La pili, nitawaomba wenzangu tuangalie tena ule utaratibu wa kupunguza muda pale katikati saa 6 mpaka saa 8. Mtoto anaenda nyumbani, na wengi ukiwauliza hawapati chakula nyumbani. Kwa utamaduni wetu hakuna mtu anayepika chakula saa 4 au saa 6. Familia nyingi na hata sisi tuliko kule kijijini, chakula kinaaliwa kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, chakula cha mchana. Kwa hiyo mtoto akirudi saa 6 hapati chakula nyumbani. Lakini huyo mtoto ambaye anarudi saa 6, mzazi wake alishachangia chakula kule wapi? Shuleni. Sasa chakula kiko shuleni, lakini mtoto unampeleka wapi? Nyumbani. Kwa hiyo tuangalie tena hapo vizuri, uko mfumo wa aina mbili wa mafunzo. Kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 8:30 mchana mtoto akiwa shuleni na chakula kipatikane, au kama chakula hamna ndo wanawarudisha ile saa 6 wakapate chakula nyumbani. Lakini kama tutaweka mkazo na tukalisimamia hilo, mimi nina imani kabisa kwamba watoto wetu watapata chakula shuleni, watatulia shuleni na ufaulu utaongezeka. Kwa hiyo tutakuwa na kampeni mbalimbali kwenye eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ambazo zina mashamba zilime mashamba ili wanafunzi wapate chakula. Shule ambazo hazina mashamba wazazi wachangie, na hata pale ambapo shule ina shamba wazazi pia lazima wachangie, walau watoto wapate mlo mmoja pale shuleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, hicho ndio kitakuwa kipaumbele changu cha kwanza, na nitaomba sana tushirikishane.
Nafikiri kwamba kwa agizo lako na maelekezo yako kwenye hotuba yako, sisi maheshimiwa madiwani wamesikia, lakini wataalamu pia tunahitaji kuweka mwongozo wa pamoja. Mimi pia naweza kashauri kwamba pamoja na hayo lakini unajua shuleni maeneo mengi shule zetu wana maeneo ya kilimo, na huu ni msimu wa kilimo, na hatuna mashamba ya shule, ila kule shuleni tuna mashamba ya walimu. Walimu wanalima, wanavuna vizuri kabisa, ila shule hatuna mashamba. Kwa hiyo nafikiri kwamba sisi tuweze kuona mbinu mpya, yale mashamba ya shule tuweze kuyatumia msimu wa kilimo, tulime sisi wazazi, tupeleke ng'ombe pale wakalime, tupeleke mbegu tupande, watoto wetu watapalilia, mahindi yatakuwa, maharage yatakuwa, wataweka store, wavuno wataendelea kuvuna, sisi tutachangia kidogo, lakini mazao mengi watatoka kwenye mashamba ya shule. Kwa wale wenye mashamba makubwa watalima sana. Kwa nafikiri tukaangalia mwongozo wa elimu pamoja na management ya shule zetu, kama hilo linaruhusiwa, haitakiuka taratibu za elimu, tukubaliane kama wilaya kama mkakati wa kupunguza hilo. Lakini pia kama shule pia kuna baadhi ya shule wana miradi ya ng'ombe. Yapo miradi mingi, kwa hiyo nahitaji kuweka mwongozo wa kusukuma kule chini tufanye. Wananchi washiriki, sisi kama halmashauri tushiriki, lakini pia madiwani tushiriki kuona namna gani kila shule Inatumia shamba la shule kuhakikisha kwamba na walima na wanajikwamua kwa swala hili. Lakini pia izuii wazazi kuendelea kuchangia, kwa sababu wazazi wakalima wasivune mengi. Kwa hiyo mzazi kama unaweza kuchangia kilo 100 kwa mwaka, lakini wakivuna ukachangia nusu kwa mwaka ni nafuu zaidi. Kwa hiyo lazima tuanze kuwaza kitakachowezekana kutokana na mazingira yetu, lakini wataalamu wetu watatuongoza vizuri kuona unafanyika. Na mengine yote hayo tumeyapokea kama baraza.